Bizu, nafikiri kashakueleza kila kitu kuhusu mimi.
Kabisa.
Nitaka kujua dokumenti zote za hii nyumba unazo?
Hapana, document sina.
Sasa nisikilize. Kwa kuwa hii nyumba mimi nimeipenda, nyumba nzuri, ni nyumba ambayo ilikuwa na katika ndoto zangu, hasa huu mtaa. Mimi nitaenda kukutolea benki, nitakupa milioni 20. Lakini hizo pesa situkukabidhi wewe, nitamkabidhi Dasu.
Sawa sawa.
Kwa sababu Dazu ananijua vilivyo, ananifahamu vilivyo, na ninajua mimi anikimbii huyu, nitamkamata wapi.
Aswa.
Sawa. Hizo pesa wewe zitakusaidia kwa ajili ya kufanya madeni madogo madogo, kutengenezea dokumenti, kuhamisha wapangaji, kulipia ulinzi shirikishi, sijui kama ulikuwa unadaiwa maji, na wewe mwenyewe unataka ushine, ukajitupia vijana nyinyi.
Mambo yako wewe mzee Tamba uone.
Sasa mzee wangu, mimi nimekuelewa sana. Lakini unajua hili ni swala la pesa. Kwa hiyo mimi sikuwa nataka uwashirikishe hao watu wako labda washughulikie masuala yangu, sijui document, sijui kitu gani. Hapana. Nilikuwa nataka uniachie mimi mwenyewe nimalize kila kitu. Kwa hiyo hiyo pesa iingie mikononi mwangu kwa sababu kuna watu hao ambao wanatakiwa watoke ndani. Hao wakishapatiwa pesa ina maana hata kesho tu wanatoka. Na nimalize takataka zote ili mambo yawe sawa, lakini mimi sihitaji mtu yoyote aingilie tena. Baki mimi na wewe.
Sikiliza kijana. Yaani hapa umefika kwa Tamba Uone. Sisi ndo wazee wa mjini. Huu mji huu sisi ndo wetu. Unakwenda shortcut. Ukienda pale Wizara ya Ardhi, mimi na watu wangu. Ukienda sehemu zingine zote za document, mimi na watu. Kwa sababu sisi watu wa mjini bwana. Wewe unauliza, yaani unauliza hali ya mgonjwa tena ICU. Mimi bwana, mimi mwekezaji.
Sawa sawa.
Mimi pesa yangu siweki yote benki, mimi nanunua manyumba, nanunua majumba. Unajua wajukuu zangu ndo watajenga mengine. Pote ile ambayo nanunua ma building, manini, maarea.
Sawa sawa.
Sasa tusiongee sana.
Ndio.
Twendeni katika gari huko nikakupeni pesa. Yaani nataka kutoleeni benki sasa hivi nakupa mzigo.
Ah, Tamba uone.
Haina shida.
Yaani utacheka wewe. Sasa hivi utajilamba brother. Utajilamba hizo ndevu sijui zitakuwaje.
Aminia.
Maana ndevu zenyewe zimekuwa kama za Faston Mayele.
Tetema. Yeah.
Ingia bana. Usimweke usiku.
Wewe ndo mzee Tamba uone.
Bwana mimi ndo Tamba Uone.
Bwana. Nyumba inaondoka sasa.
Shila, subiri.
Nyumba inaondoka hiyo.
Shila, si tatizo lako wewe unakuwa mkubwa. Tuliza kwanza. Bwana mimi nimesikia vibaya au?
Unajua kuna watu wanalomba.
Sikiliza shida. Sawa. Mimi nimesikia milioni 20. Sasa nyumba kuuza milioni 20. Sikiliza. Mimi nachokiona kwa shida, lazima tufanye umbea wenye faida. Mwenyezi Mungu akataza umbea, na umbea sio kitu kizuri. Lakini kuna ule umbea wenye faida. Wewe mpigie simu Jerry. Mtaarifu Jerry arudi. Oh. Wewe fanya hivyo Shila Shida. Mjengo unasukumizwa, mjengo unasukumizwa. Oh.
Wewe unafanya nini sasa? Ina maana vitu mpaka sasa bado havijatoka. Unafanya kitu gani sasa?
Mimi bwana niko fresh nasubiria gari tu hapa chapu.
Uko fresh kitu gani? Nilikwambia hili swali liko very chapu bro. Mbona unataka kunipeperushia pesa yangu? Na nilikwambia kwamba bosi akishafika hapa nitakiwa ndani akute patupu. Sasa mpaka sasa hivi bado hujatoa. Nimekuacha hapo nafanya kazi nikajua utakuwa umeshamaliza. Hii kazi ina uzito gani?
Sasa mimi nilikuwa namsubiria Faza aje ili vitu vitoke nje. Sasa
Hebu sikiliza nikwambie. Unaenda ukafate gari ije kutoa vitu hapa. Mbona unakuwa lazy kiasi hicho? Kama ulikuwa huwezi kazi ungesema bwana.
Beni, bwawa limeingia ruba.
Una maana gani?
Namaanisha mdogo wako anakuja.
Anakuja?
Ndio.
Hebu acha masiara bwana.
Masiara ndio kweli huo.
Umemwona wapi?
Hapo mtaa wa nyuma.
Hivi anawezaje kuja bila kunipa mimi taarifa kweli?
Oho.
Hebu njoo basi.
Ni nini hiki?
Naona siku hizi umekuwa mkubwa sana zaidi ya shikamoo kwanza.
Hiyo shikamoo haustahili bro. Sielewi kinachoendelea hapa ni nini?
Sasa labda nikwambie kitu kimoja tu. Unachokiona kinachoendelea hapa ni kitu ambacho nimekipanga mimi na kiko sahihi kabisa. Si nilikwambia kwamba mimi nahitaji kuuza nyumba? Nauza nyumba sasa.
Bro, mbona unafanya vitu bila akili? Kikao cha mwisho tuliongea nini hapa? Kikao cha mwisho cha familia tuliongea nini? Si tulisema kwamba hii nyumba isiuzwe mpaka pale mirathi itakapotoka.
Eti mirathi mpaka itakapotoka. Mimi ndio mtoto mkubwa na mimi ndio mwenye maamuzi. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kaniingilia. Ninachokiamua mimi nakifanya kwa wakati.
Sasa nakwambia hivi, mimi kama sio mtoto wa Mzee Bani, basi hii nyumba utaiuza. Lakini kama mimi ni mtoto wa Mzee Bani, sahau kuuza hii nyumba. Nakwambia ukweli, sahau kuuza hii nyumba. Wewe sio kwamba ni mtoto wa kwanza basi ndio uwe na mamlaka kuuza hii nyumba. Sisi ni familia moja. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo unabishana na mimi.
Hauwezi kukurupuka tu wewe mwenyewe kuuza hii nyumba.
Mimi na wewe tulishare baba tu. Kwa hiyo baba alishafariki na ndugu alishakufa tayari. So siko tayari kushare kitu chochote na wewe hapa duniani. Na ndio maana nimeamua kufanya hivyo.
Hivi bro, unaongea ni wewe kweli? Ni wewe kweli? Sababu nakuona unachokiongea kama sio wewe, kama sio mzima, ni nonsense unachokiongea.
Eh, bwana we. Hivi ni kitu gani usichokielewa sasa? Wewe na wewe mmeshia baba tu. Hii nyumba lazima iuzwe. Wewe upate chako na yeye apate chako. Kila mtu akastarehe.
Mama, nakuheshimu na sijawahi kukuvunjia heshima. Sijui unanielewa hiyo. Sijawahi kukuvunjia heshima, umetulea mama. Ila kwa hili utaona mimi mbaya. Nakwambia ukweli, utauzia jela na wewe. Yule mwanao atateseka. Utauzia jela, kwa hiyo haikuhusu. Tuache sisi familia tumalize. Umesikia bro? Utaona mimi mbaya. Mimi kama sio mtoto wa marehemu Mzee Bani, mimi kama sio jela, hii nyumba utauza, la sivyo.
Sasa mama, Hapa mtu mzima nimeshakosea tayari. Yaani kama kosa ninalo mimi. Kwa jinsi ambavyo ilivyokuwa inatakiwa lazima ningemshirikisha huyu bwana mdogo. Kwa hiyo hapa mimi nimekosea na mimi nataka nimpige. Sasa sijui tunafanyaje.
Hakuna kilichoharibika, mtu mzima dawa. Mimi najua jinsi gani ya kufanya. Tutaenda kwa mganga, atapigwa kimbola kimoja tu, kimbola tu, analegea yeye mwenyewe. Unajua, ngoja nikwambie mganga
Kweli?
wenyewe.
Sawa basi, ila mimi naomba iwe kweli kwa sababu hao watu nao siku hizi wamekuwa wengi sana alafu
Ni kweli najua sana.
si unajua? Sema dogo na mizimu mikali. Kwa hiyo tunafanyaje sasa, lini tunaenda? Mimi nilikuwa naona zege lisilale. Ikiwezekana twende leo angalau.
Ni kweli, supu ya mbwa hunywewa na moto. Twende.
Unajua Sheikh Rashidi, mimi sikukuelewa pale.
Niambie shehe wangu.
Maana nikasikia eti oh, wengine wapite huku, wengine tupite huku. Kwa nini wengine wapite kule?
Unajua nikwambie, ikiwa kwenye utaratibu wa chakula haswa kwenye watu wengi, kwa hiyo lazima bwana.
Yani pesa acha, yani mali.
Imekuwaje ndugu yangu? Hebu kaa ndugu yangu.
Kaa kwanza.
Je, kaa karibu. Je.
Bana, yani kama mlivyosema, nimefika nimekuta wapangaji wamefukuzwa, vitu vinatolewa, nyumba inauzwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Unajua nikwambie kitu? Mimi na ndugu yangu hapa tulikuwa tuna mpango wa kuja. Sema tulikuwa tuna dua imetukamata hatari. Tukashindwa. Kwa hiyo unavyotuambia jitahidi kutuelezea vizuri madi tujue situation. Unavyotuambia juu juu, yani sijui nini hatuelewi. Nini shida? Yaani funguka.
Semi, yani nishavuruga, yani sielewi chochote yani hapa.
Subiri. Sawa. Hapo bwana Jerry inatakiwa uwe na subira. Mwenyezi Mungu anatukumbusha na anatuambia kwamba mtu mwenye subira ni muhimu sana. Lazima uwe na subira na uvumilivu. Unajua nilichokifanya mimi sikutaka tu kugombanisha wewe na kaka yako. Ndio maana nikafanya umbea wenye faida. Sijui sasa kama kwa Mwenyezi Mungu ni dhambi au sio dhambi kuja kukuambia wewe kinachoendelea nyumbani kwenu, hali ya kuwa najua kabisa nini kinachoendelea. Na ukizingatia wewe pale una haki yako kwa mujibu wa kauli yako wewe sasa kwamba wewe na yule ni baba mmoja, mama ndio tofauti.
Ndio ndo maana yake.
Sasa wewe hapo inabidi uwe na subira shehe wangu.
Bila nini bana. Nishachanganyikiwa kwanza, hata sijui hata nitalala wapi. Yaani sijui hata nitaishi wapi yani.
Je, usiseme hivyo, ukisema hivyo unakosea. Sisi ndugu zako. Alafu kumbuka ndugu zako tuna imani sana. Hatuwezi tukakuacha hata siku moja wewe. Sisi tunakushika, tuko na wewe bega kwa bega kwa hali yoyote. Mimi nyumbani niko na shehe tu pale. Unaweza ukaja ukakaa. Yaani usiwaze kuhusu hicho kitu hata siku
Hizo nakwambia kitu kimoja. Sawa. Umeona haya maji haya? Haya maji ni maji ya Zamzam. Tumepewa na mashehe wetu huko ambapo nao wameyatoa huko walipotoka. Kwa maelezo na mujibu wa mashehe walituambiaje, haya maji mtu ukiwa na wasiwasi, ukiwa na hofu, moyo wako ukiwa uko sawa, unatakiwa unywe haya maji, lakini uwe na imani. Na ukinywa haya maji ukiwa na imani, basi mambo yako yote yanafanikiwa. Kwa hiyo kama yatakupendeza ndugu yangu, je, basi utayatumia kwa ajili ya mambo yako ili uweke akili sawa. Mimi ninayo pale nyumbani.
Shukrani sana.
Ili sasa hayo maji hayo, je, kabla ya kunywa nataka useme a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ili vile vitu vibaya vibaya vile vinapitia kushoto na visikusogelee kabisa. Sawa bwana Jerry? Kama mengine madogo tu bwana. Si ndio bwana Rashidi?
moja. Bwana. Je, nini shida sasa?
Bwana Jerry, nisikie. Bwana Jerry, wewe si nikwambia hivi useme a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Basi ndio tuna shida sasa, tutafanyaje?
Bwana Rashidi inabidi tupeleke imani akapumzike.
Da.
Na Rashidi ni kusisitiza na nikusii. Yale madua yetu mengine mengine usio kumfundisha bwana. Anaonekana ana hasira sana huyu.
Bwana twende tukapumzike, hata sielewi kwanza pana njaa nini.
Karibuni sana. Karibuni sana. Hapa mmefika. Kaskazini wananijua, magharibi wananijua, kusini na mashariki wananifahamu pia. Hapa mmefika. Nitakupatia dawa. Nitakupatia dawa mbili. Dawa ya kwanza kaifikie kwenye nyumba ambayo unaitaka kuiuza mchana huu huu kabla hata jua kuzama. Lakini dawa ya pili, nenda kaiweke kwenye maji ya kunywa kwa huyo mtu ambaye anagoma nyumba isiuzwe. Lakini sharti hili utalifanya usiku. Umenielewa? Umenielewa?
Mimi nimekuelewa vizuri kabisa. Kabisa nimekuelewa. Na kama nikifanikiwa nitakuletea zawadi kubwa sana.
Hii ni nyeusi. Hii utaenda kuifikia kwenye hiyo nyumba ambayo mnataka kuuza. Lakini hii utaenda kuitia kwenye hayo maji ya kunywa. Mama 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 kwe, kwa mganga kule, kwa mganga kule kuna nini? Mama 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 kwa mganga kule.
Bwana, karibu sana. Hapana, hapana. Yeah. Sasa ndugu yangu, mimi bwana nimekaa seba yangu hapa. Tukawa tumeona kwa sababu sijui na kana baba yetu mdogo hapa. Umeelewa? Na baba mdogo amesafiri yeye. Kwa hiyo kutokana na shida zako na matatizo alikuwa nayo, tukaona hapa panaweza kufaa siku mbili tatu mpaka matatizo yako yatakapokwisha. Au unalonaje?
Ndugu yangu, afu nikwambie labda kitu kimoja. Hapa sio mara yako ya kwanza kuja. Hapa ni nyumbani. Nadhani unajua mazingira, unapajua kila kitu. Kwa hiyo ishi, yani enjoy, yani usijibane nini, yani kila kitu, wewe kuwa huru kabisa. Na ikitokea ukiona kuna tofauti yoyote, usisita kuniambia au kumwambia ndugu yangu.
Sawa sawa. Mi nashukuruni kwa kunipa hifadhi. Nashukuru sana.
Sawa. Sasa ndugu yangu, sisi tunaona wewe unatafuta chakula au wewe tayari?
Mi bado wenyewe ndo nilikuwa nataka nipumzike hapa, ingekuwa vizuri pia kwa sababu mimi nasikia njaa.
Ah, ni wewe sio sisi, si tayari bwana. Sawa, si tayari, ni wewe tu.
Vizuri.
Lakini pia na maji uzingatie hayo bwana, kama nilivyokuambia. Usiyaweke mbali.
Sawa.
Sawa? Na maji lakini uzingatie bwana. Sawa?
Hamna shida.
Anapiga maji.
Shukrani sana.